Ukishadungwa na sumu ya ukishadungwa na nyuki, akisha kuingiza ile sumu yake, itaenda kustimulate uzalishaji wa ile stress hormone au tuna ambayo inazalishwa na adrenal gland. Hiyo itakusaidia ndio inayopelekea sana sasa mwili ni kwa namna gani utareact. Na asilimia kubwa sana kuna research wanaendelea kuichunguza kama itasaidia kwenye kutengeneza chanjo na matibabu ya HIV.
Kila mmoja najua anafahamu kuwa nyuki anatengeneza asali ambayo watu wengi wanatumia katika matumizi mbalimbali. Lakini utamu huo wa asali ndio unaofanya nyuki kusifiwa. Asali hiyo hiyo ni bidhaa, ni biashara. Lakini je, ushawahi kufikiria kuwa nyuki huyo huyo anayekupatia faida katika asali anaweza kukupatia faida katika sumu yake? Nataka uniulize kivipi? Basi ungana nami katika makala hii. Msimulizi na mwandaaji Amosi Nega. Watu wengi wamekuwa wanafahamu hasara tu katika sumu ya nyuki, kwa sababu pale nyuki anapokung'ata basi huonekana kuvimba na kuleta madhara. Lakini je, ushazifahamu faida za sumu ya nyuki kiafya na katika kukuongezea kipato? Ushalifahamu hilo? Najua ufahamu. Sasa ungana nami katika makala hii. Hapa tunaye mtaalam kutoka chuo cha nyuki Tabora, Octavian Mlenga. Yeye ni mtaalam wa uvunaji wa sumu ya nyuki. Kwanza anatuelezea nini maana ya sumu ya nyuki na madhara yake.
Sumu ya nyuki kama jina lake linavyoakisi ni sumu inayozalishwa na nyuki. Nyuki anaizalisha sumu ya nyuki, hiyo sumu maalum katika kazi kuu moja, kujilinda na maadui. Pale anapokuwa anadunga kwa adui, anaiachia na ile sumu. Ile sumu ndio ambayo itampa maumivu yule adui aliyedungwa. Ni njia ambayo nyuki anaitumia katika kujihami, na ndio maana tunasema ni sumu ya nyuki kwa sababu huaga ina effect kwa yule mtu, kwa yule kama ni mtu au mnyama mwingine ambaye itakuwa imemwingia mwilini. Effect moja hapo ni madhara moja hapo ni maumivu kama inavyojielezea, lakini pili inaweza ikaleta effect nyingine tofauti kiafya, kwa mfano kuvimba kwa mwili, lakini pia inaweza ikaleta allergy. Kwa binadamu zimeonekana allergy za aina tofauti tofauti, kuna kutapika, kuna mtu kuwashwa mwili, mtu anaweza akazimia, au mtu anaweza akadungwa sehemu ndogo tu mkononi ukakuta amevimba mkono mzima, kadungwa sehemu kidogo ya mwili ukakuta amevimba karibu mwili mzima. Hiyo nayo inatokea kulingana na mtu na mtu, lakini pia huwa inatokea na ikasababisha na vifo muda mwingine. Lakini vifo huwa vinatokea pale ambapo kama ni binadamu au mnyama atakuwa amedungwa na nyuki wengi, ile sumu imemwingia kwa wingi, imesababisha mpaka apelekewe mauti. Au kama ni binadamu anaweza kawa amedungwa maeneo ya kooni labda au mdomoni, akapata uvimbe, akashindwa ukaziba zile njia za upumuaji, akashindwa kuvuta hewa, akafa kwa kukosa hewa. Hiyo inayo inatokea japokuwa kesi sio nyingi sana. Sasa nyuki anayezalisha sumu ya nyuki ni yule ambaye ana uwezo wa kudunga. Na katika kundi la nyuki moja huwa tuna nyuki jamii tatu. Tuna nyuki malkia ambaye huwaga ni jike, tuna nyuki madume, lakini pia tuna nyuki majike wengine ambao ni vijakazi. Nyuki ambao wana tunasema kile kifaa cha kudungia au ule mwiba wa kudungia ni jamii mbili, ni malkia lakini pamoja na majike. Madume wao hawana sehemu ya kudungia. Sehemu ya kudungia inahusishwa sana sana na chimbuko la zamani la nyuki walikotokea. Kwamba kwa kipindi cha nyuma kwa wale ancestor ilikuwa inahusishwa sana sana na sehemu ambayo nyuki alikuwa anatagia mayai. Kwa hiyo ile imeendelea, mabadiliko yazidi kuendelea mpaka kuja kutokea nyuki jike ni yule yule ambaye anaweza kutaga mayai ambao ni majike, ndio bado ana ile nafasi ya kuwa na kidungio na anaweza kudunga, anaweza kuzalisha sumu ya nyuki. Sasa katika mzinga mara nyingi wanaozalisha kwa wingi sana ni vijakazi. Vijakazi katika kundi la mzinga la nyuki moja wanaweza kufika 60,000 mpaka 80,000. Sasa unaona kwa jamii ya kundi wa kwetu, ukienda kuchokoza kama yuko 60,000 una uwezo wa kushambuliwa na nyuki 60,000. Lakini malkia anakuwa mmoja. Anakuwa mmoja, yeye ndo anaongoza shughuli zote za kundi na ana kazi kubwa ya kutaga mayai. Wale vijakazi wana shughuli nyingi, kuanzia usafi ndani ya mzinga, kulisha watoto pamoja na madume, lakini ujenzi wa masega ambao wao wanatumia kama nyumba ya kukaa kwa ajili ya kuweka chakula, hifadhi ya chakula na sehemu ya kukuzia matoto au nyuki watako yale mayai kuja kupata nyuki. Lakini pia ulinzi wa kundi unachangia kiasi kikubwa sana ni wale majike. Madume wao hawafanyi kazi yoyote ya ulinzi, wao hawatafuti chakula, Wao wana kazi moja tu ya kuhakikisha utagaji wa malkia wa mayai kwa kumpanda malkia. Ndio kazi yao kubwa hiyo tu. Kazi nyingine ambayo wanachangia ni kucontrol kiasi cha joto na hewa ndani ya mzinga. Pale ambapo kunakuwa kuna joto kubwa au joto liko dogo, wao ndio wanasaidia uwepo wa joto. Hasa vijakazi wao wanaanza kuzalisha sumu ya nyuki kwa wingi wiki ya pili tangu waenguliwe kutoka kwenye mayai. Tangu watoke kwenye zile seli kwamba wametoka sasa ni nyuki wameshatoka kabisa vijakazi wakiwa mwanzoni, wiki ya pili baada ya pale ndio wanaanza kuzalisha kwa wingi sumu ya nyuki. Lakini wataendelea, uzalishaji utakuwa unaendelea, utakuja kukoma pale ambapo anakuwa amezeeka, umri umeenda sana. Na nyuki anapodunga mara moja huwaga anazalisha miligramu 0.15 mpaka 0.30 za venom hiyo. Nyuki mmoja anapodunga tu pale mara moja. Na nyuki anaweza kawa na miligramu nyingi za venom ambazo amezizalisha, ila anazihifadhi kwenye kifuko maalum ambacho ni cha kutunzia hiyo sumu. Na inaweza ikafikia kwa nyuki ambaye ana afya nzuri, ameshakuwa umri wa kutosha na wiki 2 na zaidi, siku 28 mfano 21, anaweza akawa na miligramu kati ya 100 mpaka 150. Wakati huo huo nyuki ambaye anaongoza kwa kuwa na kiasi kingi sana cha sumu ya nyuki ni malkia. Malkia yeye katika kifuko chake huwaga anafika mpaka miligramu 700. Lakini sasa malkia huwaga hadungi. Ni mara chache sana unakuta malkia ameshambulia. Mara chache sana ameshambulia. Mara nyingi malkia anatumia kile kidungio kwa ajili ya kuilinda ile nafasi aliyokuwa nayo yeye kama kiongozi kwenye kundi. Lakini anailinda pale ambapo ataona kuna nyuki wengine malkia wametengenezwa kwenye ile kundi. Inakuwa sasa ni kama mfumo wanataka kupindua uongozi. Yeye atakachofanya ni kutumia kidungio kuwaua wale malkia wengine wasije wakajitokeza wakachukua nafasi yake yeye kama malkia. Ndio huwaga anaitumia sana sana.
Baada ya kufahamu hayo toka kwa mtaalam, tunakwenda kutazama ni vifaa gani vinavyotumika.
Hii ndio mashine ya kuvunia sumu ya nyuki, kwa kitaalamu inaitwa Bee Venom Collector, lakini haikai peke yake, inakuwa na vifaa vingi. Yenyewe ndio hii hapa tunaita ni inverter machine, lakini inakuwa na paneli tatu. Ila mashine za kisasa zaidi ile ikachukua paneli nyingi zaidi ya hizi, inachukua mpaka paneli 6. Sasa takachofanya hii mashine inahifadhi umeme, inatumia mfumo wa kuichaji, tutachaji kwa mfumo wa sola, hatumii umeme kwa sababu kama nilivyosema awali tuna wanakijiji ambao ni wadau wa ufugaji nyuki wako vijijini, hawana umeme.
Na hawana umeme
Kwa hiyo inatumia mfumo wa kuchaji wa sola, ikishachaji inahifadhi umeme. Takachofanya sasa utaiunganisha na hizi paneli tatu. Hii inverter machine itakachofanya itapeleka umeme kwenye hizi paneli tatu kama zinavyoonekana. Ukiziangazia hii paneli zina kama nyaya.
kwa ndani
Zina nyaya kwa nje hizi zinaonekana, lakini kuna wavu na kuna kioo kipo kwa ndani.
kama rejeta vile.
Takachofanya tukishai connect machine na hizi waya, umeme utapita kwenye hizi waya. Zilivyopangiliwa hizi waya, mmoja na ni waya hasi, mwingine ni chanya. Nyuki akija kugusa hapa, akagusa nyaya hizi mbili, atapigwa na ile shoti ya umeme. Ile shoti ya umeme ni kidogo sana, ni kati ya volts 50 mpaka 75. Hatumpigi zaidi ya hapo. Tunampiga kidogo kwa ajili ya kutengeneza disturbance. Nyuki yeye ukimkuta labda ameenda kutafuta chakula, ile anasema anaenda kufanya foraging, mara nyingi waga washambulie. Nyuki anashambulia pale ambapo atahisi amevamiwa. Atahisi au atakuhisi wewe ni adui, ndo anashambulia. Kwa atakapopigwa na ile shoti ya umeme, ataihisi hii paneli kama ni adui kutokana na ile disturbance aliyoipata, atadunga. Kwa kawaida yake akidunga ndo anaacha na ile sumu. Hasa wakati wa kudunga atakutana na kioo. Kwa kidunga anakuwa anadunga kwenye kioo, anaacha ile sumu tu peke yake kwenye kioo. Ikipigwa na upepo kidogo na joto lidi kidogo kama nilivyosema, inaganda. Kwa hiyo utakuta baadaye imegandiana kwenye hiki kioo. Tutakuja kuikwangua na vifaa hivi hapa kama unga. Tutaikwangua baadaye tutakuja kuikusanya kama sumu ya nyuki. Sisi tutakachofanya, tutafungua kile kioo. Kioo kinatoka. Wakishadunga huku, ukija kutoa kioo, utakuja kuona hapa juu ya kioo kuna kama utaonekana kama uchafu. Kwa sababu utakuwa ni kama ni dot dot viko kwa wingi. Tutatumia hivi vifaa kwa ajili ya kukwangua yeye. Kwa tutakwangua, tutakusanya, tutakuja kukusanya baadaye ukiwa kama unga.
Hivyo ndivyo vifaa na maelezo jinsi gani sumu ya nyuki huvunwa kwa vifaa hivi. Sasa safari yetu inaelekea shambani kutazama nyuki wanavyotengeneza hiyo sumu, jinsi ya kuvuna hiyo sumu.
Tumekwisha kuanza kusogea. Ukiangalia walichokuwa nafanya ndio kama nilichokuwa nawaelekeza hapa. Hivyo wanavyokuwa nafanya, wanapepea mabawa kwa kipindi ambacho ni msimu wa joto kama kipindi hiki, ndio mfumo ambao wanaotumia sana sana kucontrol kiasi cha temperature kilichopo ndani. Ukiona mlangoni wanafanya hivi, na asilimia kubwa kwa ndani wanakuwa wanafanya hivyo hivyo kwa ajili ya kupunguza ile joto lidi lililokuwepo humo ndani. Na wanachofanya hii tunasema ni cooling by evaporation, na ndio mfumo ambao hata hizi AC tunazitumia. Nyuki aenda na kukusanya maji kutoka sehemu mbalimbali, lakini yale maji haji kuyahifadhi kama anavyohifadhi ile nta kuja kuwa asali baadaye, baada ya kuitengeneza kuwa asali, au ile chavua kuja kuipaki baadaye kwa ajili ya chakula chao. Wanachofanya yale maji ndio wanatumia katika kufanya fanning. Wanakuwa wanayaachia katika vitropu vidogo vidogo sana. Wanapokuwa wanayapepea yakisambaa katika mzinga ndio wanafanya cooling ndani ya mzinga au kupunguza kiasi cha joto ligi. Na ndio kazi kubwa ya maji inayokuwa inafanyika. Lakini nyingine ni kwa ajili tu ya kukidilute kile kiasi cha asali kilikuwepo ndani wakati wa kuwalisha wale nyuki wadogo. Kwa watachukua yale maji watachanganya kidogo na ile asali ambayo ina kiasi kidogo cha maji ili waweze kupata chakula cha kuwalisha nyuki wadogo kwa kuchanganya pamoja na ile chavua. Takachofanya sasa, hizi paneli zetu tayari tumeziunganisha kwenye stendi na waya. Tutakuja kuziunganisha na mashine. Tukiwasha mashine kwa mara ya kwanza, hii itaanza kupitisha umeme kwenye paneli. Lakini tutakachofanya kabla tujaweka paneli hapa na nyuki kuanza kuja, tutaiunganisha na mashine na tunaiwasha. Kiasi kwamba nyuki akitoka tu hapa kuja kuigusa hii mashine, hii paneli, aiguse paneli ambayo tayari ina umeme.
Kama alivyoeleza mwanzo, vifaa vya kuvuna nyuki inabidi viandaliwe na kisha kuwekwa katika mizinga ya nyuki. Baada ya kuconnect vifaa vyote na kuwasha mtambo au mashine, paneli zinawekwa kwenye mlango wa mzinga wa nyuki. Ni muda wa dakika 30 tu inatosha kabisa kuvuna sumu hii na panel zinakuwa zimejaa.
Paneli iliyochongeka huku wa stendi ndio ambayo tunakuja kuiweka kwenye mlango kama hivyo. Ameanza kutoka, unavyoona ile nyeusi nyeusi nyuki. Umeona? Sasa ukishaanza kuona wamekaa kama hivi, wanainamisha matumbo yao. Umeona huyo hapa ndio anatoa ile liha kwa ajili ya kuwaita wenzie. Hiyo harufu ambayo unaisikia wanakuja kudunga kwako ni harufu ile sumu ya nyuki, tunasema inakuwa kama ni ornamental smell. Ni harufu ambayo inakuwa kama vile ni ya kimapambo. Ni ornamental. Sasa hawa wanaoinua matumbo juu na kupepea mabawa wanatoa ile liha au pheromone kwa ajili ya kuyaita wenzao. Imagine hao nyuki wote wanaozunguka hivi wangekuwa wanakudunga sasa hivi, hali yako ingekuwa mbaya sana, lakini kwa sababu ya mavazi yanatukinga. Sasa wataendelea kudunga hapa kwa muda wa nusu saa, mashine itaacha. Tuunganishe na mzinga mwingine, tuunganishe mzinga mwingine hapa pembeni.
Kwa hiyo hapa ni ya pili ambayo umeiunganisha.
Hii ni ya pili yeye. Sasa sababu haya magurudumu ni makubwa, tumechukua ile ya tatu pale tuweka chuma ya tatu, ile ya tatu.
Hiyo ya tatu.
Hii ya tatu, paneli zinakuwa tatu.
Kazi rahisi hata kidogo, kama unavyoona nyuki wote hawa, imagine wakung'ate. Na hapa ndipo sumu ile ya nyuki inapotengenezwa kwa kutumia hivi vifaa ambavyo unavyoviona hapa, na kama alivyoelezea hapo mwanzo, umeona nyuki wale kinachofanyika, wanafata, wanakuja hapa. Kwa hiyo zile hasira zao wakishapiga hapa kwenye hicho kioo hapo, ile sumu ndo inaachwa hapo, na amesema ni karibia nusu saa tu inakuwa tayari kimeshakamilika, kwa sababu inatumia inakuwa ina moto fulani, si ndivyo?
Mfumo wa umeme. Hii inapiga kwa mfumo wa umeme. Inafanya hii mashine inverter inapiga short kwenye hizi, kupeleka umeme kwenye hizi panel. Tuna regulate voltage kati ya volt 50 mpaka 75.
50 mpaka 75.
Mpaka 75. Hiyo ni volt ambayo inaweza ikamdisturb nyuki akaweza kudunga, lakini pia haiwezi kumdhuru kwamba ipige shoti mpaka afe. Hapana. Na kama ukiangalia sasa, tofauti na hata hizi panel wanavyozidi kujishambulia, kama unavyokuwa unaona hawa nyuki wote wanadunga kwenye hii panel. Sasa baadaye wakishamaliza, wanapokuwa wanadunga, huu mwiba hautabaki hapa. Mwiba utabaki, wataondoka nao wenyewe, lakini watakachoacha hapa ni sumu tu ndio watakuwa wameacha kwenye hii panel.
Watakuwa wameacha sumu.
Kwa baada ya nusu saa tutakuja kwa ajili ya kufanya kuchukua hizi panel na kwenda kukwangua kuweza kupata sumu ya nyuki. Ukiangalia ni kundi imara sana. Hii panel ya kwanza imekwisha jaa.
Imekwisha jaa.
Imekwisha jaa nyuki yeye. Kwa hiyo unaweza ukaiongezea na paneli nyingine, mzinga mmoja ukachukua paneli mbili. Ukiwa na makundi kama haya 30, makundi 30, 50 mangapi? Unakuwa unaweza kuzalisha kiasi kingi cha venom na kuweza kupata kipato cha kutosha zaidi, kwa sababu soko la ndani lipo na lipo la kutosha kabisa, na hata soko la kimataifa nalo lipo pia.
Kwa hiyo hapa tunaenda kusubiri kwa nusu saa.
Kwa muda wa nusu saa tutarudi kwa ajili ya kuichukua mashine.
Sawa.
Sawa.
Katika kitu cha kushangaza, wakati wa kutoka katika mizinga hii inatulazimu tutembee porini kwa muda wa nusu saa ili kuwaacha na kuwapoteza nyuki, ili tusiende nao sehemu ya makazi, kwani wanakuwa na hasira sana. Inatulazimu kuendelea kuzunguka zaidi na zaidi humo porini ili ni mradi tu kuwaacha nyuki hao ambao wana hasira sana. Baada ya kuzunguka kwa muda mrefu, hatimaye tunafika kwenye pointi na kutazama jinsi gani hatua za kuanza kuvuna sumu hii ya nyuki. Fuatilia kwa ukaribu.
Kama mnavyoona nikiweza kuangua, unga ambao unaonekana juu ya kioo, hiyo ndio sumu yenyewe. Hiyo naiona. Hiyo ndio sumu yenyewe. Hii ndio venom yetu tayari tumekwisha kuweza kuivuna, na hapa tulikuwa tunaikusanya kutoka kwenye paneli zetu. Hapa iko tayari.
Octavian pia anatueleza katika uhifadhi ni jinsi gani tunaweza hifadhi sumu hii ya nyuki.
Kwenye chupa tunatumia chupa ambazo ni nyeusi au utasema ni amber bottles. Ni chupa ambazo haziruhusu miale ya mianga ipite moja kwa moja kuja kwenye sumu. Kwa hiyo inaizuia ile venom isiharibiwe, na pamoja na kwa kutumia ni miale ya mwanga.
Upande wa soko pia, hii kwa wavunaji ikoje?
Sumu ya nyuki kiasi ukabahatika ukavuna kwa mfano gramu 15 kwa soko la ndani kwa 20,000 utakuwa una si chini ya shilingi milioni 3, si ndio? Lakini sasa uvunaji wa asali mpaka ufike hicho kiasi cha kuuza milioni 3 unatakiwa na mizinga mingi ya kutosha. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ukiwa na mizinga una uwezo wa kuicontrol mizinga yako michache labda 30 ikawa na makundi imara zaidi yenye vijakazi wa kutosha. Ni bora ukavuna sumu ya nyuki na ukaangalia ukachana mazao mengine, kwa sababu hautakuwa unahitaji makundi mengi, ni makundi machache, lakini unaweza ukavuna kiasi kidogo lakini chenye tija Ya kutosha kwenye soko.
Okay, baada ya kumaliza, umeshamaliza kuvuna, sasa mkulima sasa yule ambaye anatazama, si ndivyo?
Ndio. Ndio, ndio.
Ni hatua gani nyingine ambayo anatakiwa aifuate mpaka kuja kufikia hatua ya kwenda kupata soko?
Ya sokoni. Hatua kubwa ambayo ni ngumu ipo kwenye uhifadhi. Uhifadhi ndio kidogo unakuwa na changamoto. Lakini changamoto kubwa ni kuhifadhi eneo ambalo linaweza likana ubaridi muda wote. Ukiangalia maeneo mengi ya wakulima waliopo au wadau wa ufugaji nyuki ni vijijini na maporini. Kule kwao wenyewe kupata sehemu ambazo zina ni friji hapa kuhifadhia unakuwa ni mgumu. Hivyo basi ukinunua hii mashine ya kuvunia venom unapata na friji ya kienyeji ambayo haihitaji umeme, haihitaji sola wala haihitaji betri kwa ajili ya uhifadhi. Chenyewe utakachohitaji tu ni kwamba ni friji iliyotengenezwa katika mfumo wa mkaa. Ukiumwagia maji yale mkaa, tengeneza ubaridi pale ndani, unahifadhi kwa muda mrefu. Lakini pia tunashauri hii chupa ukishaweka sumu venom ndani, uizungushie na aluminium foil. Aluminium foil itazuia joto la nje kuingia ndani katika chupa.
Faida ya sumu ya nyuki pia, embu tueleze ina faida gani?
Faida ya sumu ya nyuki kiafya, kama nilivyokwisha kueleza awali, ina manufaa makubwa sana. Lakini matumizi yake ndo bado imekuwa changamoto, bado tupo katika matumizi ya aina kuu mbili. Aidha udungwe kwa nyuki mwenyewe ndio unaweza kupata sumu yake, au uchome sindano. Kwa sisi hapa kwa sindano bado hatujaanza, lakini kudungisha tunadungisha. Ila tunaangalia pia na namna, kwa namna gani tunaweza tukaichukua sumu ya nyuki tukaiunganisha na bidhaa nyingine ambazo binadamu anazitumia ili iwe rahisi kumfikia naye kuitumia. Tunasema ni kuongezea thamani kwa bidhaa ambazo mtu anazitumia. Kwa mfano, asali, nta inatumika kutengeneza sabuni. Unaweza ukachukua asali na nta ukatengeneza sabuni ambayo mtu akisha kuoga inaweza ikamsaidia kuponya magonjwa ya ngozi pia. Lakini pia ukiangalia asali inatumika kama kutengenezea vinywaji pia vingine. Inafaa pia. Na inatumika kama chakula, mtu anaweza kutumia kama dawa hivyo hivyo asali kama asali. Lakini pia tunaangalia kwa namna gani sumu ya nyuki inaweza ikatumika pamoja ikiwa mbadala na mazao mengine au product nyingine ambazo binadamu anazitumia, ili kwa namna moja au nyingine tuweze kumfikishia ile dawa aweze kuipata, kwa sababu tumeshasoma articles nyingi na tumekwisha kuona pia kwa watu ambao wanakuja tunawadungisha kwamba inasaidia sana kiafya.
Nadhani kwa namna moja ama nyingine utakuwa umejifunza hatua zote za jinsi ambavyo umeona sumu ya nyuki inavyotengenezwa, na hii yote ni kutoka katika chuo cha mafunzo na ufugaji nyuki Tabora. Hatua zote umeziona, tumezoea tu kuona kwamba asali inavyotengenezwa, lakini leo umefahamu jinsi sumu ya nyuki inavyotengenezwa. Kutoka hapa sina mengi ya ziada kwa siku ya leo. Endelea kubaki hapo Uyui Media kwa ajili ya kupata vitu vingi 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 ambavyo tumekuletea. Naitwa Amos Nega, ukiniita Msukuma mjini unakuwa hujakosea. Mpaka wakati mwingine, bye bye.